Allan Okello ni mchezaji mzuri, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa kwenye dirisha hili dogo. Lakini pia bahati nzuri sana tumemwona kule CHAN namna ambavyo akisaidia timu yake ya taifa ya Uganda. Dirisha dogo tunazungumzia ni dirisha ambalo kimsingi huwezi kumpata mchezaji mkubwa sana ambaye anategemewa kwenye timu yake. Labda huyo mchezaji umtoe kwenye timu ambayo iko tayari kumuuza au haina muscles sana ya kiuchumi ya kuweza kumzuia mchezaji. Tumeona Young Africans wametease kwamba huenda muda wote wanaweza kumtambulisha Allan Okello. Lakini pia na Simba alitajwa. Picha ya mwisho ambayo mimi niliona rais wa Vipers walikutana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Tukaona picha za pamoja, tukaona jezi ya Okello, kama vile kuna makubaliano fulani hivi unaweza ukaona kwenye picha, sio? Hiyo mimi ndio ikanipa imani kwamba huenda Allan Okello anaelekea kunako mitaa ya Jangwani na Twiga, na hilo pengine likawezekana kabisa baada ya nimeona mahali Young Africans wametease kwamba huenda baadaye usiku wakamtambulisha Okello. Moja ya kitu ambacho wanakifanya Young Africans kwa Okello kwa vyovyote vile ni kuondoa ushindani katika majira ya kiangazi, kwamba Okello akibaki kwenye uwanja ambao ni wazi, tafsiri yake ni kwamba majira ya kiangazi ushindani utakuwa mkubwa, pengine wenye muscles za kiuchumi zaidi ya Yanga wangeweza pengine kumchukua Allan Okello au hata washindani wa Yanga kutoka Tanzania pia wangeweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo kama dili hilo litakamilika la Young Africans itakuwa ni dili nzuri, hasa ukizingatia majira haya ya dirisha dogo.
Young Africans ukiwatazama namna ambavyo kikosi chao kilivyo, ni dhahiri shahiri wanahitaji namba 10 mnyumburifu, lakini Allan Okello mara kadhaa nimemtazama akiwa na timu ya taifa ya Uganda, hata huko AFCON alikuwa akitokea pembeni, lakini pia akiingia kama namba 10 muongo muongo. Pengine kupatikana kwake, baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Allan Okello ni mchezaji wa kawaida. Je, ni kweli ni mchezaji wa kawaida kwa namna ulivyomtazama, na nini atakiongeza kwenye kikosi cha Yanga ambacho anacho kitofauti?
Kwanza swala la kwanza ambalo tunatakiwa mtu ajiulize, je, ni hitajio la kocha? Je, ni hitajio la management ya klabu ya Yanga? Kama jibu ndio, maana yake ni kwamba kuna namna fulani atakwenda kutumika. Hilo la kwanza. La pili, ambao wanatafuta wachezaji bora sana kuja kwenye vilabu hivi vya Tanzania. Kumbuka sasa hivi soko la wachezaji hawa ambao wakali nyinyi mnawaita, sasa hivi soko kama vile liko chini. Yaani kumpata mchezaji mkali ambaye ana hang ni uongo. Ukijaribu kuangalia wanaomiliki sasa hivi wachezaji wazuri kusini mwa jangwa la Sahara, unaizungumzia Afrika Kusini, ndio na wachezaji ambao wana bei ghali. Ukitoka hapo unaelekea kaskazini mwa bara la Afrika, unamkuta mtu anaitwa Al Ahly, unamkuta Al Masry, unamkuta Pyramid, na timu zote za Misri zina muscles za kiuchumi na zina wachezaji wazuri ambao wanaweza kumnunua kwa bilioni 5, sio? Ukitoka hapo unaenda Morocco, unakutana na Raja, unakutana na Wydad na wengine. Unaelekea Algeria, USM Alger, MC Alger na wengine. Unaelekea Mali. Hizo ndio nchi ambazo, Tunisia pia halikadhalika, hizo ndio nchi ambazo zina maso za kiuchumi, zinaweza zikamchukua mchezaji yoyote barani Afrika. Na wale wanaweza kuchukua pia mchezaji kutoka mabara mengine ambaye ana asili ya Kiafrika, sio? Kwa hiyo ukitoa ukanda wa kwanza kaskazini mwa bara la Afrika ukaja kusini, sisi ni ukanda wa tatu ambao kwa sasa tunaonekana tuko vizuri. Aha, hata timu zetu ukiangalia kwenye viwango unakuta kwenye 10 bora.
Kwa hiyo ndio tunaweza kupata hao wachezaji wa design hiyo. Otherwise tunazungumza na vitu vingine ambavyo pengine ni matamanio yetu, lakini kiuhalisia wachezaji hawa kina Okello ndio level yetu. Maana sisi ukiambiwa utoe milioni 700 unapiga miayo. Milioni 700.
Si kuna wadhamini lakini anatoa hizo hela.
Ulishawahi kusikia kuna mtu katoa milioni 700 hapa katikati?
Sasa kwenye usajili?
Simba na Yanga.
Kwani Mo au GSM hawawezi?
Achana kuwa na hela. Sisi tunavizia ambaye yuko loose ya kwanza. Tunavizia ambaye kavunja mkataba. Tunavizia ambaye yuko free. Na kama mara nyingi sana kama tunamhitaji mchezaji, kama kuna mgogoro, yani hapa ndio tunafurahia kwamba na huyu tunaweza kumpata angalau fedha ikapungua. Kwa mfano Simba au Yanga anaweza kuzungumza na Al Ahly, mchezaji ambaye Al Ahly inamtegemea kwa kikosi akatoka. Jibu ni hapana. Kwa nini? Pale mchezaji yuko namba 1. Yaani anapata favor nyingi sana. Ana favor kwenye brandi kubwa, anapata favor nyingine kwa maana ya kwamba mshahara ni wa hali ya juu, anapata favor nyingine ya uhakika wa kufika finali aidha ya shirikisho au ya klabu bingwa barani Afrika. Hizi timu zote za kaskazini zina status hiyo. Kwa hiyo sisi Allan Okello ni level yetu.
Na umesema kwamba uwezo wa Simba au Yanga kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji ni kusubiria wachezaji ambao wana migogoro, wachezaji ambao mikataba imeisha, lakini inatajwa Young Africans wamevunja mkataba wa miezi 6 ulikuwa umebaki na Vipers na pamoja na mchezaji mwenyewe Okello.
Sasa Afrika Mashariki sisi ndio majanti. Hujawahi kusikia kuna mchezaji mmoja sio alikuwa anatokea Kenya, aliposikia tu anaenda Tanzania na mazoezi aliacha. Kwa hiyo sisi ndio champion. Ligi yetu kwanza iko bora Afrika Mashariki. Timu ambazo zina fedha nyingi ni Simba, Yanga, Azam. Hawa ndio matajiri wa Afrika Mashariki. Hakuna nchi yoyote ya Afrika Mashariki imewekeza fedha nyingi kama Tanzania kwenye mpira.
Na
Hiyo iko wazi na ndio maana inawavutia wachezaji wa Afrika Mashariki.
tumalizie kwenye uhusiano uliopo kati ya performance ya wachezaji wanaotoka Uganda kuja kwenye ligi yetu ya Tanzania. Unaitazama vipi? Kwamba tutarajie kuona ikiwa ni mwendelezo wa performance kwa baadhi ya nyota waliotokea Uganda na kufanya vizuri zaidi wakiwa ligi ya Tanzania, au kuna vikwazo vinaweza kumfanya mchezaji kutoka Uganda na kushindwa kuperform kwenye ligi ya Tanzania?
Jambo la kwanza ambalo naliona kwenye ligi yetu na ukikompea na maeneo mengine, ligi yetu ina tension kubwa sana nje ya uwanja. Mashabiki wa Tanzania wanahitaji matokeo makubwa sana, matokeo ambayo hata makocha huwa wanashangazwa ni namna gani hizi timu mbili zinavyokuwa na pressure. Makocha kadhaa wakubwa washapita hapa na mwisho wa siku wakati wanaondoka wanasema wenyewe wanashangaa inakuwaje mashabiki ndio wanaweza wakaelekeza viongozi, huyu kocha hatumtaki. Unaona? Kwa hiyo hata wachezaji wengi kutoka Uganda walishapita hapa. Bahati nzuri sana Waganda waliofeli ni wachache. Tulishamwona Engineer Tadeo Lwanga, Emmanuel Okwi kafanya makubwa, tumeshamwona Aucho, moja ya midfield ya hatari sana. Na wengineo wameshapita. Sasa hivi naye nani striker refu kuliko goli.
Mganda
Nani ushajua striker.
alipita wapi? Alipita klabu gani? Yanga, Simba?
Simba yani.
Tofauti na Okwi.
Sasa hivi Simba ina Mganda.
Okay. Steve Desse Mukwala.
Mukwala, ya kwa jina linatoka. Kwa hiyo sio wabaya isipokuwa inahitaji muda kidogo kuzoea ligi ya Tanzania, ligi ya kelele, ligi ambayo ina coverage kubwa sana. Ukitafuta Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio tunaongoza kwa coverage.
Kuliko ligi yao.
Kusini mwa bara la Afrika, ukitoa tu Afrika Kusini, sisi tunakamata kule kote. Coverage iko ya juu sana. Kwa hiyo ambacho tunachosubiri kwa Okello, tunamkaribisha kwenye ligi yetu. Picha inaonekana Ni uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kusajiliwa Tanzania.
Kwa ukubwa wa klabu ya Young Africans na Vipers, ni dhahiri shahiri Young Africans ni kubwa kuliko Vipers. Iwe kwenye historia ya soka la Afrika, nazungumzia klabu bingwa, hata shirikisho. Pengine Allan Okello, pressure yoyote kujiunga na Young Africans, kuna aina ya pressure ambayo inaweza kumfanya yeye kushindwa kuonesha kile ambacho kimewashawishi mabosi wa Young Africans kumsajili.
Kwanza moja, usajili ni gambling. Ni kama kubeti fulani hivi usajili. Unaweza kadhani mchezaji huyu atafiti lakini asifiti. Unaweza kumleta mchezaji mzuri akashindwa kumudu mazingira kwa maana ya kelele na mahitaji ya mashabiki au hata viongozi. Kwa mfano Yanga wanataka kumtoa kwa mkopo mtu kama Doumbia. Doumbia alikuwa anataka kufanyiwa pengine mabadilishano na Marouf Tchakei, lakini ukitulia ukaangalia Balla Kante ambaye anataka kufanya mabadilishano, yani wachezaji ni wale wale, sio nani, unaona. Kwa hiyo kuna muda tu kuna wakati inahitajika uvumilivu. Sawa, uvumilivu, kumpa muda. Sasa bahati mbaya professional player sisi tunaamini kwamba ni bidhaa ambayo iko juu ya wengine, kwa sababu anapewa mazingira mazuri, ana malipo mazuri, kuna treatment anapewa ambayo ni hali ya juu. Kwa hiyo mimi nafikiri Okello kwa dirisha dogo ni mchezaji mzuri, anastahili kupewa nafasi, lakini ambacho mimi kwa mawazo yangu narudia pale, Yanga je, wanamhitaji? Hawana mchezaji wa design kama hiyo? Hiyo ndio swala la msingi.
Wewe unaonaje?
Kwa Okello ambaye nimemwona, labda tu kwa maana ya siasa zetu,
Za siasa za mpira,
kwamba tunahitaji tu angalau kila dirisha tusajili. Sawa, hiyo ndio shida. Lakini Yanga mimi naona kikosi chao kina utulivu wa hali ya juu, hata kwenye klabu bingwa barani Afrika wameanza vizuri. Kwa hiyo of course siasa kwamba lazima kila dirisha tusajili, hiyo ndio shida.